Nyumba na shamba lake. Ha? Kwa hivyo mimi nataka manye nyumba nagula kati.
Mwatirika!
Huyu dada.
Mwatirika!
Hapa ndo nanunua.
Mwatirika!
Chere mdide mdide. Una
Mwatirika!
Ametoka Arabuni huyo.
Ala Warabu.
Mwatirika!
Ana mapeni manji.
Mwatirika!
Ah, mama, mimi nafikiri shamba kariona vizuri.
Mwatirika!
Shamba changu pia nachiona. Ha?
Mwatirika!
20,000 tu. Kwa sababu navuna kare mwezi wa 8.
Mwatirika!
Kumekucha, kumekucha.
Salamu alaikum.
Wakuona tu.
Ah, pole mweneo, pole.
Shobo.
Kidogo, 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 shekhe.
Nafikiri Ukafika
kidogo tuongee kidogo.
Ha. Na kwamba mtano chenda jamboro tu.
Kule nyumbani mke wangu na familia yangu yote pale tulipokuwa tunakaa tumefukuzwa. Wanakuomba kwa leo nije nikae na mke wangu hapa kwako siku mbili tu.
Hilo tandawezekana.
Kwa nini?
Amba nyumba na shamba bado kwenye biashara. Hilo limeshindikana kabisa hapa. Tarindawezekana kabisa mino naguza nyumba na shamba re mino.
Mwatirika.
Ha?
Nteria, ambia Mwatirika nteria.
Kuteria nani? Mimi mwenye na siku ya hao sasa ngwenyi hata uchi. Ha? Uchi wenye si bado fika mangweni. Kwa mama mambo iko naweza. Nasagala kwenye nyumba, nyumba tainisaidia na roro sisi bankalewe tu.
Mwatirika! Saidia!
Ah. Wewe bana, usinichanganye kwenye shida zo. Wakati toka mwenye madeni iko mpaka mkasolwa, ndio wanataka nyumba.
Mzee, chelesha, chelesha.
Ah, amba yule barobaro. Nyana chijiji nyambeya. Manya kapa akamanyaze kama kala mimi nagona guza.
Mzee, aishi.
Sasa mkapangaze?
Mzee, sisi bana, kuna huyu dada na shilingi 6,000.
6,000? Na ziwawa mndani wa ama mambo kuzungulusa.
Hapa hapa sasa hivi.
Mimi hata 6,000 nasunala kwa sababu rodzo wariro naro.
Mwatirika!
Baba, rishana na mimi, rishana na mimi Madundo. Unanibara vibaya uwe.
Mzee, nakuuliza swali.
Seza kubali mimi naserwa yuvi Mwachitika jamani, wewe ndio msana wangu uwe.
Nyumba kwenye biashara Madundo unanibanangira, undonizore sateja.
Arichamie. Wewe. Hivyo kasaidie.
Mwino. Baba, hebu rishana na mimi Madundo, unanino vizuri sateja. Ateja. Unanibanangira.